Ndoto na maana zake. Hizi ndio ndoto ambazo utakapokuwa umeziota katika usingizi wako, jua kabisa kuna jambo Mungu anajaribu kuzungumza na wewe, au kuna jambo Roho Mtakatifu anajaribu kusema nawe. Kwa hiyo utakapoota hizi ndoto, elewa kabisa kuna ujumbe mpya ambao upo unakuja, ambao unaishi katika maisha yako, na inatakiwa ufanyie kazi sana, haijalishi umeokoka au hujaokoka, lakini itakuwa ni baraka sana utakapofuatana nami katika tafsiri hizi za ndoto na maana zake, ili Mungu aweze kukusaidia na mtego wa mwindaji. Shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninayeongea nawe ni kuhani Samuel Benson Yosia. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye unatufuatilia mahali popote pale ulipo. Mungu akutunze, Mungu akubariki, amani iwe nawe. Hizi ndio tafsiri za ndoto ambazo siku ya leo ninazileta. Ninaomba fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa ndoto hizi na Mungu atakubariki. Lakini jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini pia usisahau kulike, usisahau kucomment, na Mungu atakubariki sana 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 sana. Siku ya leo nimekuja na ndoto hizi ambazo utakapoziota jua kabisa kuna jambo la kiungu ambalo Mungu anazungumza nawe. Ndoto ya kwanza tunasema kwamba kama ukiota ndoto ukaona unapuliza moto, unawasha moto, iza ni moto wa kuni au ni moto wa gesi, ukaona unajitahidi kuuwasha huo moto, ukaona unawasha moto na ule moto ukafanikiwa kuwaka katika usingizi wako, yani ukaona moto umezimika, lakini ukajaribu kuwasha kwa jitihada, ukaona moto umefanikiwa kuwaka. Ukiota ndoto ukiona umewasha moto na umefanikiwa kuwaka, hiyo ni alama nzuri sana katika maisha yako, ni alama ya ufufuo wa kiroho. Manake ufufuo wa kiroho unakuwepo umekujiria ndani yako. Kama ulikuwa ni mtu uliyekufa kiroho, umezimishwa na wachawi, umezimishwa na mashetani, ili kiroho chako kife, ushindwe kufanya kazi ya Bwana, au pia ushindwe kupokea yale mema ambayo Mungu alikuwa amekuandalia. Sasa ukiota ndoto ukiona umefanikiwa kuuwasha moto uliokuwa umezimika, ulimwengu wa roho, hiyo ni ishara nzuri sana, manake ni kwamba karama na vipawa vyako na nyota yako imeng'aa tena, na baraka zako utaziona zitakujilia na kukupata. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona unawasha moto na huo moto ukawa umefanikiwa kuwaka, hiyo ni alama nzuri, lakini pia ni alama ya ushindi. Na katika hii ndoto siongelei tu moto, ninaongelea hata taa, yani ukaona taa aidha imeharibika au taa imepigwa na shoti imezimika, lakini ukaona umejitahidi kufanya jitihada, umeweka balbu nyingine, taa nyingine, ikawa imefanikiwa kuwaka hiyo taa. Tafsiri yake ni nini? Ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona umewasha taa na ikawa imefanikiwa kuwaka, hiyo ni alama nzuri, manake ni kwamba tunasema ni uamsho wa kiroho cha maisha yako, ni uamsho wa kiroho wa wokovu wako, ni uamsho wa kiroho wa nyota yako. Kwa hiyo mambo yako yaliyokuwa yamekufa kiroho utaona yameamka. Na hata kama wewe ni mfanyabiashara, utakapoota ndoto hizi, kuona moto umewaka, umewasha moto, kuona tunasema taa imewaka, hata utakapoona hiyo siku, usiku uliota hiyo ndoto, kesho yake au wiki linalokuja, utakapoenda kufanya kazi au biashara zako, utaona biashara zako zimefunguka sana. Lakini chanzo ni pale ambapo uliona ulimwengu wa roho umefanikiwa kushinda, kuona umewasha taa na hiyo taa imefanikiwa kuwaka, ndio maana ukaona ishara ya namna hiyo. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo ni alama nzuri sana sana sana. Kwa hiyo hiyo ni ndoto nzuri. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiona katika ndoto yako ukaona wewe ni mkulima, yani wewe ni mkulima, hata kama hujawahi kulima, hujawahi kukaa kijijini, lakini katika ndoto yako ukaona wewe ni mkulima, unalima na mazao yanastawi sana. Katika ndoto yako ukaona mazao yanastawi na kukua na kuongezeka sana sana sana. Sasa ukiota ndoto ukiona unalima na mazao yanakuwa na kuongezeka, yanakuwa na kustawi, hizo unalima maharage, unalima mahindi, unalima njegele, unalima mchicha, unalima zao la aina yote, mpunga, mtama, lakini katika ndoto yako unaona kila ukilima unavuna, unapata mavuno mengi, au hata kama hujavuna unaona shamba limestawi, unaona shamba limependeza katika ndoto yako. Hasa ukiota ndoto ukiona mazao yamestawi, shamba limependeza, tafsiri yake ni nini? Manake tunasema kwamba ukiona mazao yamestawi katika ndoto yako, hiyo ni alama nzuri. Manake ni kwamba ni dalili nzuri, lakini pia ni nyota ya ukuu. Ninapoongelea nyota ya ukuu, ninaongelea nyota ya mafanikio, nyota ya baraka, nyota ya kibali, nyota ya utajiri, nyota ya kumiliki na kustawi. Mahali popote penye kijani hapana njaa. Mahali popote penye kijani hapana ukame. Kwa ukiota ndoto ukiona umelima shamba limestawi na kijani kibichi, ni alama ya ustawi. Maanake kwako hakuna jangwa, hakuna njaa, hakuna ukame, hakuna uhitaji. Na utakapokuwa umeota hiyo ndoto, hata kama leo hauna kitu, kuanzia kesho, wiki lijalo, mwezi ujao, utaanza kuona mambo yako yanafunguka, pesa zikauki mifukoni mwako, biashara zikauki. Hata kama unafanya biashara, unauza mandazi, unauza machapati, hata kama ni biashara ndogo ndogo, unauza genge, utaanza kuona wateja wanafurika sana kwako. Lakini chanzo ni nini? Chanzo ulimwengu wa roho, Mungu alikuonyesha, alikupa baraka katika ndoto yako. Kwa ukiota ndoto ukionyeshwa, ukaona shamba lililostawi unalisimamia wewe, hiyo ni alama nzuri sana, ni alama ya kustawi, ni alama ya kupata baraka na ushindi. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, elewa kabisa Mungu yuko pamoja na wewe na anakupenda na anakupigania sana, usiache ibada. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona umekutwa katika jengo lililoimarishwa au ukaona upo katika jengo ambalo limezungushiwa fensi ya security. Ninapoongelea security, aidha fensi ya umeme, fensi ya waya zenye miiba. Yaani unaona upo katika fensi, uzio mzito kabisa. Unaona hii nyumba, mbona nipo katika nyumba yenye uzio mzito sana. Nipo katika uzio mzito, hata mwizi, hata mapaka, mabundi kuingia huko ndani ni ngumu. Ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona upo katika nyumba yenye fensi nzito, yenye fensi nzuri, yenye kupendeza, ambayo unaona kabisa hapa mwizi wala jambazi hawezi kuingia tena katika nyumba yangu. Sasa tafsiri yake ni nini hiyo ndoto? Ukiota ndoto ya namna hiyo kuona tunasema kwamba kuona upo katika nyumba ya uzio. Ukisoma kitabu cha Zekaria 2 mstari wa 5, maandiko yanasema Bwana atakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote. Ukiota ndoto ya namna hiyo, maana yake ni Mungu anajaribu kukuonyesha au anajaribu kukuambia kwamba ulinzi wake uko pamoja nawe, usiogope chochote. Sasa huo ni ulinzi wa kiroho na wa kimwili. Kwa hiyo hiyo ndoto ya namna hiyo, maana yake hakuna mchawi ambaye atakuja kukurushia magonjwa, kukurushia umaskini, kukurushia madeni, kukurushia laana, kukurushia mateso, kukurushia chuma ulete, kukurushia umaskini, kukurushia ufukara, kukurushia roho ya fedhea na aibu, roho za kuachwa, roho za kuharibiwa mambo yako. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo manake ni Mungu mwenyewe anakuambia kwamba yuko pamoja na wewe, anakupigania, yuko pamoja na wewe, anakutetea, yuko pamoja na wewe, usiogope. Hata kama ulikuwa kuna jambo unataka kulifanya, kuna hofu, hii biashara nitaweza kweli? Mtaji unao lakini una mashaka. Ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, nenda kaanze hiyo biashara kesho. Nenda kaanze. Ukianza Mungu atakusaidia, atakupigania, atakuvusha na atakupa ushindi. Hata kama kulikuwa kuna sehemu umepata kibarua chenye tenda hela kubwa, ndani yako unajisikia hofu, hivi ile kazi sitakutana na matapeli na majambazi. Unapotafakari hilo ukaota ndoto upo katika nyumba yenye ulinzi, nyumba yenye uzio mzito, manake Mungu anakuambia nenda, hajakuacha, nenda, atakupigania. Kwa hiyo ndoto ukiota usiogope. Kama mbele yako kulikuwa kuna fursa, ulikuwa na mashaka nayo kwamba pengine itatokea la kutokea jambo baya, usiogope, nenda kaanze na Mungu atakutetea. Ndio maana ya hiyo ndoto. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kama ukiota ndoto ukaona mtu mashuhuri amekuja kukutembelea katika nyumba yako, aidha ukaota ndoto amekuja kukutembelea Mheshimiwa Rais, amekuja kukutembelea mkuu wa nchi, amekuja kukutembelea mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ukaona amekutembelea mbunge nyumbani kwako. Ukiota ndoto ya namna hiyo au ukaona amekutembelea msanii mkubwa katika malango yako, hiyo ni ishara nzuri, maanake ni kwamba ni nyota ya ukuu. Ukiota ndoto ya namna hiyo, maanake ni nyota ya ukuu, lakini pia baraka zako ni kubwa. Usijidharau, hata kama leo ni maskini unalala na njaa, hata kama leo ni maskini hauna kitu, manake Mungu anajaribu Kukuambia kwamba yuko pamoja na wewe, usiogope. Mungu anakuambia kwamba yuko pamoja na wewe, anakuwazia mema, na acha kujidharau, acha kujiona wewe haufai, acha kujiona wewe hauwezi, acha kujiona kwamba wewe ni mtu wa kuombaomba kila siku, ni mtu wa kutegemea watu au vitu kutoka kwa watu kila siku. Kwa hiyo Mungu anakwambia hajakuacha na nyota yako ni kubwa, acha kujidharau. Hata Yusufu pia tunaposoma maandiko alikuwa tu ni mfugaji na kaka zake, lakini Mungu akawa anamtembelea, anamuonyesha wapo shambani yeye na ndugu zake, anaona mikanda ya ngano ya ndugu zake inaanguka, mkanda wake wenyewe unasimama, manake ni nyota ya ukuu, anamsujudia pale. Ndoto nyingine anaota ndoto nyota na mwezi na jua vyote vinamuinamia, yeye amesimama. Unaona ilifika hatua mpaka baba yake akachukia. Ndoto gani hizo unazileta mwanangu? Ndoto gani hizo? Mimi na ndugu zako kweli tukuinamie wewe? Sasa zile ndoto zikaja kumbadilisha Yusufu baadaye, zikaja kutimia baadaye alipokuwa ameota hizo ndoto. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona unatembelewa na watu wakubwa katika ndoto yako, hiyo ni alama nzuri sana, ni alama ya ushindi, lakini pia ni alama ya kupata baraka, ni alama ya kupata mafanikio unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo usidharau. Ukiota ndoto ya namna hiyo usiipuuzie. Ukiota ndoto ya namna hiyo usione ni ndoto ya kawaida, manake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia yale mambo ambayo yanaendelea ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia kwamba wewe ni mtu mashuhuri, wewe ni mtu mkubwa. Sasa ndoto nyingine tunasema kwamba katika ndoto yako ukaona umelala, lakini ukaota umeshika fedha, aidha umeshika 5,000, aidha umeshika 10,000, lakini kwa namna ya ajabu katika hiyo ndoto, hiyo fedha uliyoshika ukaota ndoto ukaona unaichana kwa mikono yako wewe mwenyewe katika usingizi wako. Yaani umeshika fedha lakini ukajikuta unaichana kwa mikono yako wewe mwenyewe, hizo ni bahati mbaya au makusudi. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo kuona umeshika fedha unaichana, manake ni alama ya kuharibiwa uchumi wako. Ukiota ndoto ya namna hiyo, elewa kabisa uchumi wako unaenda kuharibika. Elewa kabisa kwamba kuna mpango wa kichawi ambao umeandaliwa, ambao adui anataka akuharibie uchumi wako, akuharibie mambo yako yasikuendee sawasawa, yasikuendee katika baraka, yasikuendee katika neema ya Mungu ile ambayo amekuandalia. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona umeshika fedha inachanika katika mikono yako, elewa kabisa siku zako za usoni mambo yako mengi sana yanayohusiana na mambo ya uchumi na kifedha yataenda vibaya sana katika maisha yako. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo usidharau my friend, elewa kabisa kuna jambo Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia, au kuna mpango wa uovu ambao adui ameuandaa na anataka aharibu mambo yako yasikuendee vibaya. Kwa ndoto ya namna hiyo haina maana nzuri pale ambapo nakuwa unaiota. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona umeona mnyama wa porini yupo katika nyumba yako, amefanikiwa kuingia katika malango yako, aidha ni simba, aidha ni chatu, aidha ni kenge, ukaona amefanikiwa kuingia ndani ya nyumba yako. Ukimuona wanyama wa namna hii wa design mbalimbali, wanyama wakali wa kutisha wamefanikiwa kuingia katika nyumba yako, hiyo haina maana nzuri. Ukiota ndoto ya namna hiyo, elewa kabisa kwamba kuna mpango ambao adui anakuwa amekuandalia unaohusu roho ya uharibifu. Tunapoongelea roho ya uharibifu, maana yake adui anataka aharibu nini? Uchumi wako, aharibu ndoa yako, aharibu familia yako, aharibu uzao wako. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, pale ambapo ukaona katika ndoto yako ukamuona simba au kenge au chui au chula wametanda ndani ya nyumba yako, wale wanyama wa porini wabaya wamefanikiwa kuingia katika malango yako, my friend, hiyo ndoto usione ni ndoto ya kawaida, wala usiipuuzie ndoto hiyo unapokuwa unaiota, wala usidharau ndoto hiyo unapokuwa unaiota, manake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia kile kitu ambacho kinaendelea ulimwengu wa roho. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukaona jua linawaka na kuangaza sana katika nyumba yako, aidha ni jua la alfajiri au jua la jioni, lile jua zuri ambalo linaleta afya katika mwili wako, ukaona linawaka vizuri katika usingizi wako, linawaka vizuri katika ndoto yako. Ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona jua linawaka na kung'aa sana, hiyo ni alama nzuri. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, ni alama ya ushindi, ni alama ya kupata baraka, ni alama ya kupata kibali pale ambapo nakuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, mshukuru Bwana, mshukuru Mungu, manake Mungu anakuwazia mema, Mungu anakupenda na anataka ufike mbali na baraka zake ziweze kujidhihirisha na kuonekana katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukaona watu wanapigana na wewe na wamekuzunguka, lakini wewe upo katikati yao, lakini kuna watu ambao wanakusaidia kuwapiga wale watu ambao wanakupiga katika ndoto yako. Ukaona umelala usiku, ukaona watu wengi wamekuzunguka, wameshika panga, wameshika visu, wameshika wembe, wameshika misumeno, ukaona kabisa hawa ni maadui wanataka kunishambulia, lakini kuna watu katika usingizi wako huo huo ukaona nao pia wapo kinyume na wale ambao wapo kinyume na wewe, wanawapiga wale ambao wanataka wakupige. Hiyo ndoto unapokuwa unaiota, elewa kabisa ni ndoto nzuri, ni Mungu mwenyewe ametuma malaika waje kukusaidia. Manake ndoto namna unapokuwa unaiota, Mungu anakuambia usiogope, usifadhaike, watapigana na wewe lakini hawatashinda. Mungu akamwambia Ibrahimu, yoyote atakayemlaani Ibrahimu nitamlaani, atakayembariki Ibrahimu nitambariki. Ndicho kitu Mungu anajaribu kukwambia kwamba atakayekuwa kinyume chako na mimi Mungu nitakuwa kinyume na yeye, atakayekuwa adui wako na mimi Mungu nitakuwa adui wake. Ndio maana katika ndoto yako ukaona kuna watu wanajaribu kupigana na wale watu ambao wapo kinyume nawe. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, ni ndoto nzuri, ni ndoto ya ushindi, ni ndoto ya baraka na kibali pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba katika ndoto yako ukiota ukaona unacheza mpira na familia yako, mnacheza mpira au mnacheza netball katika furaha na amani, hiyo ni alama nzuri sana, ni alama ya ustawi. Lakini pia Mungu anakuonesha kwamba ndani ya familia yako hakuna matatizo, kuna baraka na utulivu, hakuna mpango wote adui ambao ameuandaa. Pale ambapo ukaona unacheza mpira na watoto wako na mke wako, mpo pamoja, mnajumuika, mkaota mnacheza mpira. Hasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota ni ndoto nzuri, manake Roho Mtakatifu anakuonyesha kwamba baraka na ulinzi na ushindi na neema ya kiungu imetawala katika hiyo ndoa. Kwa hiyo hakuna adui ambaye atapanga mpango mbaya na utatimilika katika hiyo ndoa yako. Kwa hiyo Mungu yuko upande wako unapokuwa unaiota ndoto ya namna hiyo. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba katika ndoto yako ukaota ukaona umemuona mtumishi wa Mungu, aidha ni mchungaji, aidha ni nabii, aidha ni mtume, aidha ni shemasi au ni mwinjilisti, ukaona amekuja katika nyumba yako akawa anakuombelea, ukamuona mtumishi wa Mungu. Ukimuona mtumishi wa Mungu katika ndoto yako, hiyo ni ndoto nzuri, manake ni Mungu amekuja kukutembelea katika nyumba yako, kwa sababu Mungu haonekani kwa macho. Mungu huwezi ukamuona kwa sura. Mungu ana mawakala wake hapa duniani, ndio wachungaji, ndio mitume, ndio manabii. Kwa hiyo akitaka aje kukutembelea atatumia sura zao ili uweze kusikia au kuelewa maagizo ya kiungu. Hata Samuel alivyokuwa mdogo kiroho, alivyokuwa analala kanisani, Mungu alipokuja kumtembelea Samuel alimtembelea kwa njia ya sauti ya baba yake wa kiroho Eli. Samuel akaitwa na Mungu, Samuel, Samuel. Mungu akaitumia sauti ya Eli baba yake wa kiroho. Alipomwita Samuel, Samuel, Samuel akaitika, akaenda kwa baba wa kiroho. Akamwambia, baba, nimekuja, nilivyokuwa kanisani nilisikia unaniita. Baba yake wa kiroho akamwambia, hapana mwanangu, mimi sijakuita, nenda kalale. Akaenda kulala tena, Mungu akamwita mara ya pili kwa sauti ile ile ya baba yake wa kiroho, Samuel, Samuel. Samuel akaamka tena, alikuwa mtiifu kweli yule mtoto. Kaenda kwa baba yake wa kiroho, baba, nimesikia unaniita, nilikuwa nimelala pale kanisani. Baba yake akamwambia, mwanangu, sijakuita, nenda kalale. Samuel kopo haijui sauti ya Mungu, hajui Mungu anapomtokea mtu anamtokea katika sauti ipi, katika mazingira yapi, katika muundo upi. Kusema za kweli, aliporudi tena kulala yule mtoto Samuel akaitwa tena na Mungu, Samuel, Samuel. Akaenda kwa babake, baba, mbona unaniita usiku, nimechoka, nimelala. Ndipo babake akatambua hapa lazima atakayekuwa anamuita huyu mtoto anaitwa na Mungu. Ndipo babake wa kiroho alikuwa anaijua sauti ya Mungu, akamwambia, mwanangu, nenda kalale, utakapolala tena saizi ukisikia sauti hiyo inakuita hata kama ni ya kwangu, Ukisikia tu imekuita, wewe tamka, sema nami kwa sababu mtumishi wako anasikia. Samuel aliporudi kulala, Mungu akamwita tena kupitia sauti ya baba yake wa kiroho, Samuel, Samuel. Samuel akaitika, nena nami, mtumishi wako hapa anasikia. Ndipo Mungu akaanza kumpa maelekezo aliyotaka muelekeze Samuel. Kwa hiyo Mungu akitaka amtokee mtu, anamtokea kwa sura na sauti ya mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwa katika ndoto yako ukimuona mtumishi wa Mungu, maana yake ni wakala wa Mungu. Na ni hatari kubwa unapokuwa unawasema watumishi wa Mungu vibaya, kwa sababu wao ni wajumbe wa Mungu. Ukiona mtu anamsema mtumishi wa Mungu vibaya, jitenge naye. Usikubali kutamka kinywa chako vibaya kwa mtumishi wa Mungu. Unajiletea laana ya wewe na uzao wako, wewe na watoto wako. Nyamaza kimya. Mtumishi wa Mungu hata kama ni wa uongo, hata kama ni tapeli, hata kama anatumia jina la Mungu kuwatapeli watu, wewe nyamaza kimya. Vita ya mtumishi wa Mungu na Mungu mwenyewe haingiliwi na mtu yoyote. Wanamalizana mtumishi wa Mungu na Mungu. Hata kama umeona mapungufu ya aina gani, nyamaza kimya, mwachie Mungu mwenyewe ndio atadili naye. Lakini ukijifanya ni mwepesi kuwahukumu watumishi wa Mungu, unaweza kudhani wewe ni mtumishi wa Mungu wa uongo, kumbe ni wa ukweli. Alafu ukajikuta unajitengenezea dhambi wewe mwenyewe. Kwa hiyo lengo langu ni kuelekeza, ukiota ndoto ukaona mtumishi wa Mungu amekuja katika ndoto yako, amekutembelea, hiyo ni alama nzuri, lakini pia hiyo ni alama ya ushindi, lakini pia ni alama ya baraka unapokuwa unaota ndoto umetembelewa na mtumishi wa Mungu katika usingizi wako uliokuwa umeuota. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kama utaota ndoto ukaona upo safarini, lakini ghafla ukajikuta upo njia panda. Yani katika ndoto yako ukaona upo safarini, alafu umesimama katikati ya barabara, hauelewi upite wapi, hauelewi uende wapi, hauelewi upite kaskazini, upite kusini, upite mashariki, upite magharibi, umebaki njia panda. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, elewa kabisa kwamba kuna mawakala waliotumwa katika maisha yako, wamekutumia roho ya kukuvuruga. Maanake mbele yako kuna fursa, mbele yako kuna msimu mpya ambao unatakiwa uingie. Yaani ni sawasawa na kijana ambaye anatafuta binti, anataka kuoa. Sasa kipindi ambacho kijana anataka kuoa, ndipo shetani kipindi hicho hicho anakitumia kumtafuta mtu ambaye sio sahihi, ambaye atakuwa ni mwiba kwa huyo kijana, atakuwa ni jaribu kwa huyo kijana. Ndio hapo nakuta kijana alikuwa ni mtu mzuri wa ibada, alikuwa ni mpenda Mungu kweli, lakini akampata binti ambaye ni kivuruge, binti ambaye anamtoa katika uwepo wa Mungu, binti ambaye anamtoa katika njia ya Mungu. Kuna kijana mmoja alikuwepo anamuomba Mungu amsaidie apate mtu sahihi, lakini kijana kusimama vizuri na Bwana, shetani akamletea binti ambaye ni Delila. Yule binti kijana alikuwa ni mtu mpambanaji, of course anachopata chocho kidogo anakula na familia yake. Yule binti alikuwa na mdomo mchafu na maneno ya kukera, alikuwa anamkera yule mwanaume. Wewe mwanaume gani? Hauna hela. Mwanaume gani? Unawaza kanisa, unawaza ibada, tunalala na njaa hapa na watoto na nini. Kijana yale maneno yalikuwa na mhukumu, yanamvunja moyo. Ilifika hatua kijana akasusa, akaacha na ibada, akaenda mkoa mbali huko kutafuta maisha, akaachana na Mungu, akaanza kujihusisha tena na mambo ya kidunia. Yule yule binti ambaye alimshauri mwanaume wake kwamba achane na mambo ya kanisa, atafute fedha, yule kijana akajiongeza, akatafuta fedha akapata, na akatafuta na wanawake wengine. Yule yule mwanamke aliyekuwa na mhukumu yule kijana akaanza kutamani tena kijana arudi kwa Mungu, arudi kwa Mungu, sababu Mungu alikuwa anamtengeneza yule kijana, anampa mipaka. Yule kijana akamwambia hapana, wewe ulinitoa kwa Mungu ili niwe huru nitafute fedha, nimepata fedha sasa. Kijana amepata fedha, atulii tena. Kwa hiyo ninapoongelea kwamba tunasema utakapokuwa unaota ndoto huko njia panda, ni msimu ambao unahitaji utulivu. Manake ni Mungu anakuambia unahitaji utulivu mbele yako. Kuna msimu mpya ambao unauingia, kuna msimu wa baraka ambao Mungu anataka kuletea, lakini pia shetani naye amepanga kukuvuruga kupitia msimu ambao unakuja. Adui naye amepanga kukuharibia kupitia msimu ambao unakuja katika hiyo ndoto yako ambayo unakuwa umeiota. Lakini tunasema kwamba ndoto nyingine, kama utakuwa umelala alafu ukaota ndoto ukaona upo katikati ya msitu ambao ni mnene. Ninapoongelea msitu mnene, ninaongelea msitu wenye giza zito. Ninapoongelea msitu mnene, ninaongelea msitu wenye vichaka, wenye mapori, wenye miiba, wenye misitu, wenye michongoma, wenye milima na mabonde.
Ukaona upo hapo unajaribu kutafuta mlango, unajaribu kutafuta njia, lakini hauoni katika hiyo ndoto yako. Sasa ndoto ya namna hiyo maana yake unapewa taarifa kwamba kuna roho chafu za msitu ambazo zinakuwa zimeelekezwa katika maisha yako. Ninapoongelea roho chafu, ninaongelea roho ya utumwa, roho chafu, roho ya kutumikishwa. Ukiota ndoto ukaona uko msituni unatafuta njia uioni, unaona uko peke yako unateseka, manake ni kwamba ni Mungu anajaribu kukuonyesha kwamba kuna vifungo vya kiasili ambavyo vimekufunga, vinavyokuondolea wewe uhalali wa kupata mafanikio, vinavyokuondolea wewe uhalali wa kupata baraka na neema ya Mungu ili sikujirie na kukupata. Kwa hiyo ndoto ya namna unapokuwa unaiota, unahitaji kuingia kwenye maombi ya mfungo sana. Unapoongelea maombi ya mfungo, mfungo kweli kweli, kuvunja kuvunja kweli kweli, kuharibu kuharibu kweli kweli, kuteketeza kuteketeza viteketezeke kweli kweli. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukaona umefanikiwa kumuua nyoka katika ndoto yako, yani umelala umeona umemshika nyoka, umefanikiwa kumpiga na kumharibu, umefanikiwa kumuua katika usingizi wako. My friend, hiyo ni ndoto nzuri. Ukiota ndoto umemuua nyoka ni ndoto nzuri, ni ndoto ya ushindi, ni ndoto ya baraka na kibali. Kuua nyoka ulimwengu wa roho, manake umefanikiwa kumdhibiti adui yako, kumwangamiza adui yako, kumteketeza adui yako, lakini kumtoa katika nafasi ambayo adui alikuwa ameikamata ya baraka na ushindi katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba katika ndoto yako ukaona umelala, ukaota ndoto ukaona umefanikiwa kuona mahindi yaliyokuwa yamestawi, mahindi yenye yaliyozaa mapacha, mahindi yaliyozaa mbegu nyingi ambazo ukaona nawe mpaka moyo wako unafurahia katika ndoto yako. Ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona mahindi mengi yamestawi, mahindi mengi yamekuwa na kuongezeka, my friend, hiyo ni alama nzuri sana. Manake ni Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia kwamba ziko baraka, yako mafanikio ambayo yako pamoja na wewe ambayo Mungu amekuandalia. Yeah. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Siku yangu ya leo nimeona nilete darasa hili la ndoto na maana zake, lakini jambo la kuzingatia hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe, lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza kutufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi, na Mungu atakubariki sana. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Mungu akubariki, amani iwe nawe. Asante sana.